Kama kijana na Mtanzania na Mwanaafrika Mashariki mwenzangu. Bana, kwa majina mimi naitwa Ambwene Mgombelo na imani umekuwa ukinifuatilia kwenye platform mbalimbali za kijamii, YouTube, TikTok, Instagram na sehemu yoyote ambayo ulishawahi kukutana na sura kama hii hapa. Bana, mimi nimekuwa nikifanya vitu mbalimbali ambavyo vikitoa hamasa kwa vijana kuhusu maisha, kuhusu mahusiano na vitu vyovyote ambavyo vinahusiana na ujana katika njia ambayo vijana tumekuwa tukipita. Katika pitapita zangu kwenye kurasa mbalimbali za kijamii nikakutana na moja kati ya public speaker wanaochipukia. Yaani inamaanisha wale watu ambao wanaweza kuongea na kumotivate vijana ama kundi la watu fulani kutokana na maisha ambayo walishawahi kuyapitia ama changamoto ambazo wanakuwa wakikumbana nazo. Bana, huyu jamaa na imani utakuwa ushapata kukutana naye kwenye platform mbalimbali. Kwa majina yake anaitwa Gerald au vipi? Na YouTube anapatikana kama Gerald, TikTok kama Gerald, na imani utakuwa ushapata kukutana na fact zake mbalimbali. Leo niko naye hapa kama Ambwene Mgombelo chini ya lebo yake ya Gerald, tukijaribu kuangalia ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukamshauri kijana yoyote yule ambaye anaweza kupitia changamoto mbalimbali za kimaisha ama kukutana na mambo mbalimbali ambayo kwake yeye anaweza akayaona ni sahihi kwa maisha yake, lakini je, ni kweli jamii inamuona katika namna hiyo ya usahihi? Ni kweli anavyovifanya vinalenga usahihi wake? Na je, madhara atakayoyapata kwa sasa hivi na hapa baadaye yatakuwa ni sawa na kile ambacho kichwani kwake alikuwa anakitegemea? Hapana, ninatamani Gerald aongee na sisi kwa namna moja au namna nyingine ambapo Gerald amegusa. Gerald, karibu sana. Bana Gerald, mimi ningependa wajue kwanza vijana ni kwa namna gani ambavyo maisha ya kijana yanaweza kuathiriwa na vitu mbalimbali ambavyo kijana amekuwa akivipitia.
Okay, kwa kijana ambaye anapita katika maeneo mbalimbali ambayo yanampelekea yeye kuamua mambo ambayo yeye mwenyewe anaona ni sahihi ya yeye kuishi, lakini si sahihi ya yeye kuishi. Lakini kama kijana ni mtu ambaye ana mambo mengi katika maisha ambayo yanampelekea kupitia katika maisha, katika mifumo ya maisha mbalimbali ambayo yeye yanamshawishi kuamua au kumpelekea kuamua vitu ambavyo yeye mwenyewe anaviona ni sahihi kulingana na watu alionao, mazingira alionao na katika vyanzo vyovyote ambavyo yeye anakuwa anapitia.
Ya, mimi na imani kama kijana tunaendelea kupata pointi mbalimbali kutoka kwa Gerald. Amejaribu kuelezea ni kwa namna gani ambayo maisha kijana anayapitia. Mimi ningetamani sana atoe mifano ya vitu ambavyo kijana kama kijana tunavipitia katika kupitia changamoto, kupita kwenye maisha mazuri. Mimi natamani Gerald kama public speaker ambaye umekuwa ukimotivate watu mbalimbali na unatamani kuona ni kundi kubwa la vijana ambalo likikaa likapita kwenye maneno yako kwamba tulisikia Gerald akisema kitu hichi na kitu kama hichi. Je, Gerald, ni changamoto gani ambazo kijana anakutana nazo katika ukuaji wa maisha yake na zinampelekea kufanya mambo ambayo yanakuwa sio sahihi?
Nimekuwa nikitafiti na nikagundua kwamba kuna hili jambo ambalo linaongelewa sana katika jamii na dunia na pamoja na Afrika nzima. Kuna wimbi la mitandao ambayo yana motivate vijana kuingia katika mifumo ambayo mitandao katika hizo platform zinaonyesha kwamba ni sahihi, alafu
Yanaharibu maisha ya vijana.
yanaharibu maisha ya vijana na wao kama vijana kujua kwamba njia sahihi, kumbe kulingana na tamaduni na taratibu ya nchi yetu si sahihi.
Sio sahihi. Ya, Gerald anazidi kuelezea zaidi kwamba kumekuwa na platform mbalimbali. Hiyo ni moja ya changamoto kubwa ambayo vijana tunakumbana nayo sana. Platform mbalimbali ambazo zimekuwa zikitoa ushawishi wa vitu ambavyo vinaharibu msingi na utamaduni wa maisha ya Waafrika. Vinaharibu msingi na utamaduni wa maisha ya kijana ambaye mzazi ambaye amemleta duniani anatamani kumwona kijana wake akipita kwenye mistari kama ile. Mfano wa platform mbalimbali, tusifiche, tuwe wazi. Instagram imekuwa ni moja kati ya platform mbovu ambazo zimekuwa zikijaribu kuvuruga utamaduni wa kijana. Zimejaribu kutuma vitu ambavyo vinakuwa sio sahihi kwa vijana. Japo kwa mamlaka ambayo inahusika na teknolojia, inamaanisha TCITCU au TCU MNCU, wamekuwa wakiendelea kuzuia vitu ambavyo vinakuwa vikivuruga utamaduni wa kijana. Sasa mimi ningetamani Gerald, ukiachana na platform za mitandao ya kijamii, je, ni changamoto gani ambazo kijana anakutana nazo mtaani kwa mtaani, vijana kwa vijana, vijana kwa wazee? Hasa hasa labda tuzungumzie Kwa upande wa watoto wa kike ambao especially sisi kama wanachuo tunakuwa tukipata hizo fununu kwamba watoto wa kike wamekuwa wakifanya hivi, wamekufanya hivi. Inatokana na nini Gerald? Inatokana na nini? Mtupe hiyo.
Kwanza inatokana na jamii yenyewe kukubaliana na tabia hizo. Kwa mfano, unakuta jamii ina tabia ambazo haziendani, yaani zina ushoga ndani yake, zina uibaji ndani yake, kuna ujambazi ndani yake, lakini hiyo jamii inakuwa inakubali na kuishi nayo.
Yeah.
Tumekuta jamii mbalimbali za hapa hapa Dar es Salaam zinaishi na vitu ambavyo ni kinyume cha maadili na baadaye kutokomea katika njia isiyo sahihi.
Sasa Gerald, wewe unadhani kama jamii ingekuwa na nyenzo sahihi za kurekebisha vijana, jamii ingekuwa na vijana ambao ni sahihi?
Jamii inakuwa na watu sahihi kwa sababu kama jamii ikikataa yenyewe hizo tabia na zikionya na kuweka taratibu ambazo zitakuwa zinakomesha hizo tabia, itakuwa ni rahisi, kwa sababu ukiona katika nchi yetu kwamba kuna mifumo ya maisha ambayo imeingiliana, ambayo haikuwa tamaduni yetu, lakini kwa sababu iliingilia na watu wameikubali. Shida ya sisi ni kwamba tunaikubali mifumo ya maisha ambayo sasa ikishaingia kwenye maisha yetu inakuwa ni vigumu kutoka. Kwa hiyo inapelekea watu kuanguka na kutopata msaada wa kuporomoka, kwa sababu tayari tuko katika mifumo ya
Sasa Gerald, kama kijana ambaye unajaribu kugusia masuala mbalimbali, mimi natamani tuwe ni kwa namna gani ambavyo vijana wanaweza kuepukana na vitu kama hivi. Je, wewe kama Gerald, kama mwanazuoni, kama mtu ambaye unaweza kusimama na ukasimama mbele ya hadhira na ukaongea na hadhira ikakusikiliza na ikaamini tumepata kitu kutoka kwa Gerald. Gerald, unamshauri kijana afanye kitu gani katika maisha yake?
kijana inabidi ajijue yeye ni nani, na kujijua yeye ni nani itampasa yeye kujiheshimu kwamba ashajua kwamba nimezaliwa duniani nifanye nini. Hicho ndio moja ya kikubwa ambacho kitamsababisha yeye ajiheshimu na kujiweka katika hali ambayo haitompata yeye kuiga maisha au kutamani mambo mengine.
Nyenzo kuu ya pointi ya kwanza, umeambiwa kijana unapaswa kujitambua na kujiheshimu, yani unapaswa kujithamini, au sio? Nyenzo kuu ya pili, unamshauri kijana vipi apate elimu au aendelee kufuatilia mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ikimpotosha?
Neno la kuu la pili ni kwamba yeye kama kijana akishajua kwamba sehemu anayoishi au mahali anapoishi yanamshawishi, inabidi yeye kama kijana pia awe katika
Namna ya kuepukana na vishawishi ambavyo anapata kutana navyo mtaani.
vishawishi ambavyo anakutana navyo mtaani. Maana yeye kama akitambua yeye kama yeye awe mfano wa kutoa elimu kwa wengine, lakini pia kwa wale ambao washatoka washaharibika, kama wakitaka kutoka kwamba wajaribu kutafuta elimu na kutafuta ushauri na kuheshimu kile wanachopewa na watu waliowazidi, wala kutafuta ushauri kwa watu ambao wamewazidi umri ili kupata hekima.
Ya, mimi na imani tumemsikiliza Gerald kwa namna ambavyo Gerald ameongea. Usimchoshe. Kama unatamani kumuona tena Gerald kwa namna nyingine, unaweza kupita kwenye platform mbalimbali za kijamii ambazo Gerald amekuwa akifanya nazo kazi. Mimi natamani yeye mwenyewe aintroduce platform zake kubwa ambazo ukitamani kumuona Gerald utamuona tena na tena, uendelee kupata madini kama haya hapa. Gerald, mtu anayekufuatilia leo akitaka kukuona YouTube anakupata kama nani?
Akitaka kuniona YouTube inapatikana kwa Geraldrichard24, yani Geraldrichard24.
Ya Geraldrichard24, yani Geraldrichard masaa 24 utamkuta online. Na TikTok je, bro, upo TikTok?
Yes, niko TikTok, niko Instagram the same name.
Ah, kwa TikTok na Instagram kote yupo na majina ni yale yale, Geraldrichard24.
Yeah.
Yeah, of course, mimi naitwa Ambwene Mgombelo. Nilikuwa host wa kipindi kama hichi hapa, au sio? Tumeangalia namna mbalimbali ambavyo kijana anaweza kuepukana na mambo mbalimbali ambayo yanamuingiza kwenye ushawishi na ni kwa namna gani ambavyo kijana anaweza kuepukana na vitu kama hivi. Usisahau kuendelea kupita kwenye platform mbalimbali za kwangu pale YouTube kama Area 16 TV, Unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Then unapita TikTok unakutana na vitu mbalimbali ambavyo vitaendelea kukujenga wewe kiakili na kifikra, au sio? Asante sana mwanangu.